Kwa kila mahusiano yanayoendelea hapa duniani, sio kwamba wale waenzi ambao wanaishi wote kwamba wanapendana. Inawezekana unaweza uingie kwenye mahusiano na mtu, kumbe yeye ni asilimia ndogo tu ya moyo ameweka kwako, hakupendi, ila inawezekana kuna vitu anahitaji, aidha anahitaji tendo, anahitaji mtu wa kupunguzia mawazo, inawezekana amekaa muda mrefu akiwa mpweke, au inawezekana amefanya choice tu kwa sababu basi alipelekewa tamaa fulani ikabidi akuchukue, kumbe hakuwa na nia na wewe. Sasa darasa la leo tunaenda kuangalia dalili kuu tano za kuonesha kwamba mpenzi wako hakupendi hata kama mnaishi wote. Twende moja kwa moja kwenye video. Dalili namba moja kabisa inayoonyesha kwamba huyu mpenzi uliye naye hakupendi kabisa ni kwamba hafurahi kuspendi na wewe. Inawezekana kuna wakati kwamba mfanya kazi mnahitaji kutoka out. Sasa mwanaume huyu hataki kabisa aonekane mkiwa mnaenda wote, aonekane mkipita sehemu wote, aidha mnashikana au mnafanya kitu chochote, watu waweze kuwaona kwamba hawa sasa wapo kwenye mahusiano. Huyu mpenzi huyo anakuwa hataki kabisa kukushirikisha kwa jambo lolote ambalo litaonyesha kwamba mpo wote. Ukiona hivyo, jua huyu sasa hakupendi, ile inawezekana basi anakuzuga. Lakini dalili ya pili ambayo itaonyesha kwamba mwenzi uliye naye hakupendi kabisa, ile inawezekana anatimiza tu haja zake za kimwili, kwamba unakuta ni msili wa mambo au ndoto na malengo yote yanayohusu familia. Inawezekana ni masuala ambayo ni ya msingi ya familia, lakini yule hutoona kwamba anakushirikisha kwa jambo lolote. Hichi kitu ina maana kitatengeneza ile sintofahamu, kwa sababu mipango, malengo, shughuli yote inayohusu familia atakuwa anaifanya yeye. Ina maana ni kama anakuondoa na kuweka pembeni kwamba usihusike kwenye mambo yoyote yanayohusu maisha yake au maisha ya mahusiano, na hii inakufanya sasa utengwe na usiwe mhusika kwenye mahusiano. Lakini jambo la tatu ambalo litakuonyesha kwamba huyu sasa mwenzi uliye naye hakupendi kabisa, ila inawezekana na mambo yake au haja zake tu za kimwili anazihitaji kutoka kwake, kumbe unashangaa haoni future ya kuwa na wewe, hawezi akakushirikisha future, malengo kwamba sasa baada ya miaka fulani au mbeleni labda tujenge nyumba au tununue kiwanja au tufanye biashara, tuanzishe biashara, tufanye mradi fulani. Kwa hiyo hakushirikishi wala hauhusu na haoni haja ya kujenga future na wewe. Hawezi akakushirikisha kwenye mipango yoyote inayohusu kutengeneza maisha ya mbeleni. Ukimwona huyu, jua huyu hakuwazi kwa jambo lolote na hakutaki kabisa, ila basi kwa sababu aidha anatimiza haja zake za kimwili, inabidi tu akuvumilie. Lakini dalili ya nne ambayo inaonyesha kwamba huyu sasa hakupendi na wenda ana manufaa yake tu binafsi, sasa unashangaa ni mpinzani namba moja wa kila kitu unachokianzisha. Inawezekana una mawazo fulani unataka umshirikishe, kuna jambo unataka kulianzisha, biashara unataka kufanya, au kuna ushauri fulani unauleta juu ya kuboresha maisha ya nyie kama familia au nyie kama wapenzi, lakini yeye anakuwa na crush. Kila chochote unachokileta hataki kuelewa na hawezi akakusupport hata siku moja. Jua hapo kwamba mpenzi huyo sasa hana malengo na wewe na hakupendi kabisa. Lakini jambo la tano na la mwisho, unashangaa lawama zote anakuangushia yeye, anakuangushia wewe. Inawezekana amefanya jambo na wenda ndo mwanzo na ni chanzo kabisa cha hilo tatizo, lakini kwa sababu hakupendi, anatafuta namna ya kujitetea, ya kujilinda, kudefense, ili mradi akiwa anatengeneza hali fulani kwamba wewe ndo chanzo cha tatizo. Kwa hiyo ningependa ufanye tathmini juu ya mwenzi wako, fanya tathmini juu ya maisha yako ya mahusiano. Je, wewe unaona indicator gani kati ya hizi ambazo tumezitaja? Na kama ukiziona, bora anza kuchukua hatua mara moja, kukaa chini mkazungumza ili uone mwafaka wako wewe, kwa sababu usipokuwa makini mnashangaa umeshapoteza muda mwingi sana kwenye mahusiano, alafu unakuja unakatishwa katikati ya safari, unakosa mwelekeo. Bora ufanye maamuzi mapema ili uzidi kufurahi kwenye maisha yako.
Asante sana, naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itatufanya watu wengi sana wazidi kuokoa mahusiano yao na maisha yao yazidi kusonga mbele kwa spidi ya ajabu. Asante sana.